Kwamba unampenda Yesu, amekutoa kwenye magumu, kwa nini usimpende Bwana Yesu? Oh, wacha tulisifu jina lako. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Oh,
Oh, hallelujah.
ninakupenda Yesu.
Ninakupenda Bwana Yesu.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu, haleluya, tunakupenda.
Oh, hallelujah.
Oh, Yesu wetu.
Ninakupenda Bwana Yesu.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ninakupenda Bwana Yesu. Ulinifia msalabani Bwana, ili mimi nipate kuinuliwa. Ninakupenda Bwana Yesu. Oh,
Hallelujah.
haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya Yesu. Inua mikono yako juu, ni ishara ya kusarenda kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Wacha tukuabudu wewe Bwana, unastahili. Oh, tunakupenda Yesu. Ulitupenda kwanza. Yesu, Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Mwambie Bwana tunakupenda. Oh, Yesu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ninakupenda, kwani wewe ulinifia pale msalabani, ulinipenda tangu, nami Yesu ninakupenda. Ionyeshe ishara yako ya kwamba unampenda Yesu. Unampenda Yesu kwa vitu gani unavyompenda Yesu? Moyo wako surrender kwa Yesu. Haleluya. Oh. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, nakupenda Yesu. Haleluya, haleluya. Nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu tu. Oh, Baba yangu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda Baba. Baba yangu. Nakupenda, nakupenda maisha yangu Baba yangu. Haleluya, haleluya. Nakupenda Yesu wangu. Baba, ulinifia Kalvari Yesu, Yesu. Haleluya, haleluya. Ulinifia Kalvari, wacha nikusifu wewe Baba. Baba, nakupenda, nakupenda Yesu wangu. Nakupenda Yesu.
Ndiyo mfalme, ndiyo Mwokozi.
Nakupenda Yesu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Rabayandoroboshaka, Ribobobobosaya, Rekerebebeshaka, Rekarabobosaya, Renterebeshaka.
Nakupenda Yesu. Nakupenda. Nakupenda wewe tu Baba.
Yesu
Baba yangu, ulinifia, umeniponya.
nakupenda Bwana Yesu.
Nakupenda Yesu wangu.
Oh, ninakupenda.
Wacha nilisifu jina lako. Umenitoa kwenye shimo Yesu wangu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Nakupenda, nakupenda.
Pende Yesu, mwambie Yesu nakupenda.
Umenitoa kwenye magumu Yesu wangu.
Rabayanda raboshaka, yekerebesheka, yokoroboshaka, rikorobobosaya, randoroboshaka.
Haleluya, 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 haleluya. Wacha tulisifu jina Kwa Baba, unastahili, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe wastahili Yesu.
Hallelujah. Mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Roho Mtakatifu akutembelee. Roho Mtakatifu aseme na wewe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anataka afanye jambo sahihi.
Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Elishadai, ninakupenda Yesu, ninakupenda Jehova, ninakupenda Elishadai.
Inua mikono yako tu, mwambie Yesu ninakupenda. Wakati unamwambia Yesu ninakupenda, uko uwepo wa Bwana unashuka, iko nguvu ya Mungu inashuka. Haijalishi tunapita kwenye mapito, bado tunampenda Yesu.
Umenitoa kwenye shimo Yesu wangu, nakupenda, nakupenda tu.
Rikoramayanderia rekerebeshaka riataramayandoria rekerebeshaka.
Umenitoa kwenye kifo Yesu wangu, wacha nikutukuze wewe.
Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho shaka.
Nimekutoa, umenitoa, umenitoa Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu.
Pokea, pokea, pokea utu mpya, pokea neema, pokea, pokea, pokea. Huko nje pokea, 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 huko nje pokea.
Holy, holy, holy,
Ya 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 ya. Rakarama ya narama shaka yekerebesheka.
Holy, holy, holy,
Haleluya, haleluya. Rekerama yandiria. Watu wanapokea, wanapokea. Haya, chafurika, furika neema, furika.
holy, holy, holy,
Ye Bwana wangu, nakupenda,
nakupenda Yesu, nakupenda Yesu tu.
nakupenda, nakupenda Baba.
Oh Yesu, nakupenda. Oh Yesu, wacha nilisifu jina lako Yesu.
Sante Mtakatifu, sante Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh Yesu. Oh.
Yes, inua mkono wako tu juu. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea.
Yes, Lord, your name, Jesus.
Kuna mtu anaponywa tumbo.
We worship your glory.
Yuko mtu pale tumbo linaachia, tumbo linafunguka,
Haleluya Yesu,
We worship your glory.
tumbo linafunguka.
nakupenda mfalme wangu.
Haleluya! Kilio kinaisha, kilio kinaisha, kilio kinaisha, kilio kinaisha.
We exalt your name. We lift you higher.
Kuna mtu pale anatiwa nguvu mpya. Pokea, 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 pokea.
Thank you,
Tua mizigo, tua mizigo, tua mizigo,
Father.
Yesu nakupenda, Yesu nakupenda,
tua mizigo, tua mizigo, tua
No weapon
Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda,
mizigo, tua mizigo, tua mizigo, tua mizigo, tua,
in the name of
Yesu nakupenda.
pokea.
Jesus Christ.
Ulitupenda kwanza, ulitupenda kwanza.
Oh my God, my God.
Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda.
Yesu, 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 Yesu.
Wewe umetupenda mno, wewe umetupenda mno.
Wastahili Bwana heshima yote.
Tunakupenda Elishadai. Kosi. Orisa. Orisi.
Roho Mtakatifu anazungumza.
Orisi. Orisi.
Kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanabadilishwa maisha, kuna watu wanavushwa viwango. Roho Mtakatifu anaingilia uchungu wako, anaingilia maumivu yako, anaingilia sasa, anaingilia maswali yako.
God of fire. Jehovah Shalom.
Roho Mtakatifu ameamua kuhudumia watu wake. Ameingilia, ameingilia, ameingilia jaribu lako.
Jehovah El Gibor. Jehovah Makadesh Barnea.
Haleluya.
We worship your glory.
Rataramayona Masaya.
We worship your name.
Haleluya. Madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Yesu, madhabahu ya Mesaya.
Worship your
Unastahili Yesu.
Oh my God. Neema ya Bwana, Roho wa utukufu, Roho wa mafunuo, Roho wa mafunuo.
Wewe watosha. Wewe watosha Bwana. Wewe waweza Bwana.
Reba shakamaya. Kuna mtu alikuwa na hofu anatiwa ujasiri.
Wewe watosha Bwana.
Kuna mtu ameonewa kwenye maeneo yake.
Yes. Oh, Ibasa.
Bwana anakutia ujasiri, Bwana anakupa ujasiri, Yesu anakupa ujasiri, Yesu anakupa ujasiri. Waongezeke, wachungaji waongezeke, wazee wa kanisa na mashemasi na wainjilisti na viongozi wa idara mbalimbali. Na sisi ndicho tunachotekeleza siku ya leo kulingana na ongezeko la kanisa ambalo tunaliona sasa. Imempendeza Mungu tuongeze watumishi wengine. Haleluya. Nategemea ungempigia Yesu makofi. Kanisa letu lina jumla ya matawi 12, na sasa katika hayo tumepata watu wa kubariki, bado mengine hatujabariki. Kwa hiyo leo tutabariki watu zaidi ya 40 watakuwa wakibarikiwa mahali hapa. Na sasa watabarikiwa kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu katika nyadhifa ambazo tutakuwa tumewabariki. Ndio maana tumealika watumishi wa Mungu wengi waweze kushuhudia hiyo. Kwa hiyo tuna mchungaji mmoja tunambariki, tuna mzee wa kanisa mmoja tunambariki, na tuna wainjilisti pamoja na mashemasi wengi, kwa sababu washemasi ndio wanahudumia watu wengi. Na kwa sababu hiyo, kabla ya kuingia kwa ibada hiyo, tuna ibada ya kwanza nayo ni kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Mhubiri sijui kama mlishamjua jina lake, ni Elisha Amos Kamunongo. Elisha Amos Kamonongo, mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali hapa. Takuwa na muda mchache sana wa kukuletea ujumbe. Nataka kuzungumza neno la Mungu, ujumbe unaosema kulitumikia shauri la Mungu kunamfanya Mungu atuinue. Kutumikia shauri la Mungu kunafanya Mungu atuinue. Nabii yake andika, tumeitwa ili kulitumikia shauri la Mungu. Kulitumikia shauri la Mungu kunamfanya Mungu atuinue. Lakini pia tumeitwa ili tulitumikie shauri la Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie umeitwa utumikie shauri la Mungu. Kila Mkristo yote katika kanisa, Mkristo yote anayeokoka haji kuokoka ili ajiunge kuwa muumini. Sisi kanisani hatuna waumini, kanisani tuna wanafunzi wa Yesu. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Hebu geukie mwenzako mwambie wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Yes. Sisi hatuna waumini wanaokuja kujiunga. Yesu hakuita wanaojiunga. Yesu hakuita waumini. Yesu aliita wanafunzi. Kwa nini wanafunzi? Mwanafunzi siku zote anatamani kufanya kila ambacho mwalimu wake anafanya. Atapambana afanye kila ambacho mwalimu wake anafanya. Kwa wewe uliyeokoka ukaingia kanisani, lazima ujielewe kwamba haukuja kujiunga uwe muumini. Haukujiunga kama naingia kwenye kampuni. Umeingia ili umtumikie Mungu. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Umeingia ili umtumikie Mungu, ulitumikie shauri la Mungu. Mkristo yote yupo kulitumikia shauri la Mungu. Ndio maana tukiwa kanisani mahali popote tunaheshimiana. Una haki ya kuitwa mtumishi. Una haki ya kuambiwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sio mpaka pakwe mafuta tu. Tunazidiana tu kwa lenki, huyu aitwe mchungaji, huyu aitwe nani, huyu aitwe shemasi, lakini mbele za Bwana wote tunaitwa watumishi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Wote tunaitwa watumishi. Wewe uliyeitwa, Mkristo uliopo ni mtumishi. Kwa umeitwa, umeingia kanisani au umeamini wokovu, sio kwamba ukae. Umeamini wokovu sio uwepo. Umeitwa kanisani ili ulitumikie shauri la Mungu. Ndio maana kabla sijahubiri walisimama waimbaji, walikuwa wakitumika. Kabla sijahubiri ulisimama ukaimba, ulikuwa unatumika. Kabla sijahubiri umetoa matoleo, umetumika. Kabla sijahubiri umesogeza kitu, umekalia. Kabla sijahubiri kuna waliofagia kanisa, tumekaa. Maana yake wote ni watumishi wa Bwana. Mgeukie mwenzako mwambie unajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa tunaposema shauri la Mungu tunamaanisha nini? Tunapozungumza shauri la Mungu tunamaanisha kusudi la Mungu. Tunaposema shauri la Mungu tunamaanisha mpango wa Mungu. Tunaposema shauri la Mungu tunamaanisha maono ya Mungu. Tunaposema shauri la Mungu tunamaanisha mtazamo wa Mungu. Sema amina. Unapoingia ukaokoka, maana unaingia moja kwa moja ulitumikie kusudi la Mungu. Uingie kwenye kusudi la Mungu. Hebu tusome kitabu mara moja, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 37. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atatuhudumia kwa wakati, na huo moto uliokwisha kuwaka hautazima. Naomba mrushe pale kama kawaida. Kitabu kile Samueli, soma kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 37.
Matendo sura ya 10. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu.
Matendo 13 mstari wa 37.
Naam.
Daudi alilitumikia shauri la Mungu. Rudi pale.
Mstari wa 36.
Anza.
Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu
Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Sema amina. Inua mkono, sema amina. Tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi, andiko letu la utangulizi, maandiko yanasema kuna aliyelitumikia shauri la Mungu. Nani alilitumikia shauri la Mungu? Biblia inasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu. Maisha ya Daudi tunayemsoma kwa Biblia kama mfalme. Daudi aliitwa, tunaanza kuona mwito wa Daudi wakati akichunga kondoo, akichunga kondoo wa baba yake kule polini. Daudi anaeleza alivyopambana kupambania kondoo, lakini tunaona mwito wake pia unaendelea wakati anakuja anapambana na Goliati.
Tunaona mwito wake tena. Daudi anakuja sasa, anakuja anapakwa mafuta na Samueli. Tunaona Daudi mwito wake, lakini pia akasimama kulitumikia shauri la Mungu maisha yake yote. Toka alipopata mwito hakuacha kutumika. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Alilitumikia shauri la Mungu maisha yake yote, maana aliingia kwenye mpango wa Mungu. Aliyajua mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka nitumikie nini? Akatumika, akamtangaza Mungu, akamweleza Mungu, na mataifa yakajua, mataifa yakaelewa kwamba yuko Mungu katika Israeli, kwa sababu Daudi alilitumikia shauri la Bwana. Haleluya. Na sasa nataka nikusaidie mapema nisichelewe. Nini kinatuwezesha kulitumikia shauri la Mungu? Nini kinatuwezesha ili tulitumikie shauri la nani? La Mungu. Nini kinatusaidia? Kinachomwezesha tunayemwekea mikono leo alitumikie shauri la Mungu. Kinachotuwezesha na sisi tutumikie shauri la Mungu, jambo la kwanza ni wito wa kimungu unaoingia ndani yetu. Wito wa kimungu ukisha kuingia ndani yetu, Mungu akakuita ukakubali kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachofuata anaweka mwito wake ndani yako. Na ule mwito ukisha kuingia ndani yako, unaanza kutafuta, Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka nitumike wapi na wapi? Maanake kuna kitu kiko ndani yako, kikiingia haunyamazi, utalitumikia shauri la Mungu aliye hai. Haleluya! Ule mwito wa kimungu, ukikaa ukatafakari ukasema, mimi ni nani hata Mungu aniokoe? Si ni sawa eh? Mimi ni nani Mungu aniokoe? Mimi ni nani Mungu aniite niitwe mtumishi wa Mungu? Mimi ni nani? Mbona Mungu hakuita wenye fedha? Mbona wako wenye fedha wanateseka? Mbona wako wenye fedha wana hali mbaya? Mbona wengine wamekuwa majambazi? Mbona wengine wamekuwa na tabu? Lakini mimi nimeokolewa. Kwa sababu nimeokolewa, nitamtumikia Mungu aliye hai. Haleluya! Nitaeleza habari zake. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Kule kuokolewa na Bwana kunatusukuma mwito wa kimungu. Haleluya. Mwito wa nini? Wa kimungu. Unatusukuma kwa sababu Mungu ameacha wenye cheo, Mungu ameacha wenye fedha, ametuokoa sisi. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto, ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Mungu ametuokoa sisi. Haleluya.
Amen.
Hebu soma pale, mtumishi wa Bwana.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu,
Maana ndugu zangu, angalieni wito wenu.
ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini,
Si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa,
si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu
bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia aibishe yenye hekima.
ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia
vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
ili aviaibishe vyenye nguvu.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko.
Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, avipatilishe vilivyoko. Sema amina.
Amen.
Inua mkono, sema amina. Mgeukie mwenzako mwambie ni neema tu umeokolewa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hajatuita kana kwamba sisi tuna hekima. Mungu ametuita si kwamba sisi tuna nguvu sana. Hapana. Mungu hajakuita wewe kwamba una cheo. Amewaacha wenye cheo, ameacha wenye hekima wanaojulikana, wasomi wanaoweza kuamua mambo na watu wakasema huyu anastahili. Mungu ameacha ambao wanaonekana ni watu wanatambulikana, lakini Mungu akakuita wewe. Sema amina. Mungu akakuita wewe. Unajua wakati wachungaji hata tunapofikiri tuweke watumishi na tupaga kazi mara nyingine, sawa sawa eh? Hata watu wanasema kwa nini walimwacha fulani? Mungu haangalii kama mwanadamu anavyotazama. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyotazama. Mungu anakuchagua na kuweka mwito wake ndani yako kwa neema tu. Kwa Ukiutazama ule mwito ukatafakari vile Mungu amekuokoa, kwamba haukuwa na cheo, haukuwa na hekima, haukuwa na elimu, umeokotwa tu. Huo mwito unakusukuma kumtumikia Mungu aliye hai. Haleluya! Haujali hata kama kuna vipingamizi, hata kama kuna hila zinainuka, ukirudi ukatazama mwito unasema liwalo na liwe, nitamtumikia Mungu aliye hai. Hata kama vita zinainuka, ukirudi vile Mungu alivyokuokoa, ukirudi vile Mungu alivyokuweka, unaona hakuna kingine, mimi nilicho nacho ni kulitumikia shauri la Mungu. Paulo anawaambia Wakorinto, anaona wanaanza kusahau mwito wao, wanasahau kwamba Mungu aliwaheshimisha, wanasahau kwamba Mungu aliwaona, kwa sababu yaliinuka makundi ambayo yalianza kubeza wokovu wao. Wakaambia, kwanza hamjasoma, kwanza hamna cheo, kwanza hamna lolote, hamstahili kutumika. Paulo anawaambia sikilizeni, Mungu aliinua vitu vipumbavu, Mungu aliinua vinyonge ili vile vyenye nguvu viaibike katika jina Yesu aliye hai. Na mimi ninasema kwa unyonge huo huo, Bwana anakuinua, Bwana anakutetea. Sema amina. Bwana anakutegemeza. Kwa ni kupitia mwito wake, ni kupitia mwito wake hatupati majuto. Tukisha kuwa na mwito wa Bwana hatupati majuto, lakini pia hatuogopi vita wala mazingira, kwa sababu kinachotusukuma ni mwito wa Bwana. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Hatuogopi vita wala mazingira. Tukitazama mwito wa Bwana, hata kama mazingira ni magumu, hata kama hali ni ngumu, tuko tayari kulala chini ili tulitumikie shauri la Bwana. Watu watupe posho, wasitupe posho, tunatumikia shauri la Bwana. Haleluya! Maana tuna mwito ndani yetu. Sema amina. Watu wanajiuliza, hao wanatumika wanafaidika nini? Tunafaidika maana tumeitwa na Bwana. Tuko tayari kwa lolote. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Mwambie mwenzako tumeitwa na Bwana. Mwangalie usoni kwa macho ya mwanaume, mwambie tumikia wito wako. Haleluya. Tukianza kuona unaanza kudai ili uhubiri upewe magari, ili uhubiri ujengewe nyumba. Tukianza kuona Mkristo unaanza kusema mbona sifaidiki, wewe hauna mwito wa Bwana. Hauifai kazi ya Bwana. Mungu hajatuita kwa hayo. Hayo tutapokea, lakini tulichoitiwa ni kulitumikia shauri la Bwana. Tutumikie kile Bwana amesema. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Hata mazingira yaweje, inafika mahali unasema wote wanikatae, wote waniache, mimi sigeuki. Ninajua aliyeniita. Kwa ule mwito wa Bwana hautufanyi tujute. Tukiwa na mwito wa Bwana hatujuti. Tuko tayari kuimba, tuko tayari kufanya huduma yoyote bila kujuta. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura 11 mstari wa 29. Mwito wa Bwana hauna majuto. Sema amina. Hauna nini? Majuto. Leo tumewaita, mshirika upo, unaimba unaanza kugombana na wengine na lizira na likwaya lenyewe, wewe hujaitwa na Bwana. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Haujaitwa na Bwana. Naanza kusumbua. Nani alikwambia kwa Mungu ni lile mama? Vya Mungu vinaenda selele selele, vinagombaniwa, lazima upambane. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Na FPCT wametuambia tusiweke watu yebo yebo, wanaidhalilisha dini. Tunataka watu waliojikana. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa, ambao mwito wao hawana majuto. Hakuna siku watasema mchungaji Elisha aliniwekea mikono ili nitumike, amenitelekeza. Mimi nilikuwekea mikono usimame na Bwana. Elisha nabaki Mchukwi, Bwana naenda Nyamwimbe, Bwana naenda Nyambiri, Bwana naenda Mbawa. Mimi niko mahali hapa, mwite Bwana aliye hai. Haleluya! Yeye ndiye utumikie shauri lake. Ukienda na Elisha utachoka. Ukienda na Elisha utakata tamaa. Maana Elisha kuna nyakati anachoka, Elisha kuna nyakati anakosea. Yuko asiyekosea, Yesu aliye hai, Bwana tunayetumikia, shauri lake nenda naye.
Ukilala chini utamwambia Bwana nimelala chini, yeye atasimama na wewe. Hauna chakula utamwambia Bwana sina chakula, atasimama na wewe. Utamwambia Bwana angalia vita ni kali, atasimama na wewe. Anapenya, anaingia kila mahali. Paulo na Sila wakiwa gerezani hawakulaumiana wala hawakujuta, kamba zimefunga, walimwita Bwana aliye hai. Hakuna aliyesema wewe ulihubiri vibaya, si sawa eh? Paulo akasema wewe ulihubiri vibaya, Sila ulihubiri vibaya, lakini wako gerezani wanasema hapa hapa kuna biashara ya Bwana. Jana mtu wa Mungu mahali hapa. Balaa lilopo leo tuna Wakristo wanaonungunika nungunika. Hiyo haikubariki. Kunungunika kufanyeje? Hakukubariki. Nataka watu waliojitoa, wanaokubali kumtumikia Bwana. Soma andiko, soma. Sema mwito wa Bwana hauna majuto.
Warumi sura ya 11 mstari wa 29.
Ndio.
Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto
Kwa sababu karama za Bwana hazina majuto wala mwito wake.
wala mwito wake.
Sema amina. Msaidie kumhubiri mwenzako, mwambie karama ya Mungu. Mwangalie usoni sasa kwa macho makali, mwambie karama ya Mungu haina majuto wala mwito wake hauna majuto. Haleluya. Hakuna siku utasema nilikosea. Sawa sawa. Nilikosea, chaguo nilichagua vibaya. Karama za Mungu hazina majuto. Tuko tayari kulitumikia shauri la Bwana. Tuko tayari kusimama na Bwana. Haleluya. Sema amina. Jambo la pili linalotuwezesha kulitumikia shauri la Bwana, jambo la pili linalotuwezesha kutumikia shauri la Bwana ni neema yake Mungu. Sema amina. Neema ya nani? Hakuna anayeweza. Mimi siwezi, wewe hauwezi. Neema ya nani? Ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni inayofanya tulitumikie shauri la Bwana. Pasipo neema ya Bwana haiwezekani kulitumikia shauri la Bwana. Ndiyo inafanya tufikiri neno lake sawa sawa. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, utahubiri neno la Mungu sawa sawa. Utafikiri neno la Mungu sawa sawa. Hata kama kuna mazingira ya kutisha, bado utaliona neno la Mungu liko sawa. Tunamuona Yesu Kristo, sema amina. Yesu Kristo yuko kwenye mazingira ya njaa, hana chakula, amefunga siku 40. Anasikia njaa sasa, na mjaribu anamtokea, anamwambia Bwana, sasa sikiliza, wewe ikiwa ni mwana wa Mungu, maana una njaa. Anajifanya anamhurumia. Kuna watu wanakuhurumia kwenye mwito, wanakuambia dini limekuacha. Makanisa mengine wanabarikiwa, makanisa mengine wanainuliwa. Fanya hivi na wewe ubadilike. Hatubadiliki, tuna Mungu aliyetuita. Elisha sibadiliki. Aye, simuachi Yesu. Haleluya. Isaidie. Aye, simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu.
Mimi simuachi Yesu hata
Aye, twende.
simuachi Yesu, ae, simuachi Yesu hata iweje, mimi simuachi Yesu hata iweje, mimi simuachi Yesu, ae,
Simwambie mwenzako, hata iweje, mimi simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Aye. Wanikatae, wanizomee, waninene mabaya, simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Aye, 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 aye. Ah.
simuachi Yesu, ae,
Simuachi Yesu. Hata iweje,
hata iweje, mimi simuachi Yesu, hata iweje, mimi simuachi Yesu, ae.
hata iweje, mimi simuachi Yesu. Aye. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Neema ya Bwana Adui anafika mahali anamuona Yesu ana njaa. Huu ndio wakati wenyewe wa kumwondoa kwenye mpango ili asilitumikie shauri la Mungu. Yesu akamtazama jamaa, anamwambia nitakupa wewe, kwanza badili mawe yawe mkate. Yesu akamwambia imeandikwa. Neema ya Bwana inafanya tufafasiri maandiko sawa sawa. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Akamwambia imeandikwa, mtu aishi kwa mkate ila kwa neno litokalo kinywani mwa Bwana. Juu yake iko neema ya Mungu, ndiyo inafanya tutafasiri maandiko sawa sawa au tutafakari maandiko sawa sawa. Lakini pia neema ya Mungu ndiyo inayotuletea utoshelevu. Neema ya nani? Unafika mahali hauna kitu, hauoni njia, hauoni mlango, kila kitu kimesimama, Mungu anakuletea. Wakati mimi niko hapa mara ya kwanza tulipokuja, mke wangu anafahamu. Siku moja tulipungukiwa kidogo, na mtoto wangu nilikuwa nimewazoeza. Kama mtu ameleta kitu nilikuwa nawaambia Mungu amefanyeje? Ameleta. Ameleta. Yaani hata ukileta sukari wewe, watoto wanasema baba Mungu kaleta sukari. Wakati ule wakina Michael walikuwa wadogo sana. Walikuwa wadogo. Wanasema baba Mungu kaleta sukari. Kama sukari haipo siku hiyo wanasema baba Mungu hajaleta sukari. Mungu hajaleta. Wanajua kwamba Mungu ndiye anayeleta. Mungu anayeleta kila kitu. Na sasa siku moja nikaangalia ndani hatuna kitu. Nikatoka, nakumbuka siku hiyo. Kuzuia hawezi kumbuka lakini mimi nakumbuka. Tukaenda nikawakuta wamesimama pale. Hao wakiwa wamesimama pale walikuwa na Kilimanjaro. Wengine wanamkumbuka Kilimanjaro. Dr. Kilimanjaro, watu kama watatu hivi. Mfukoni nilikuwa na shilingi 100, 200. Hasa wakati nikiwa pale ni mama amenituma ninunue maembe ya watoto, maana hali siku hiyo ndani haikuwa iko sawa. Sasa wakati nimesimama tunaongea na hawa, kalikuja kabibi. Kale kabibi kalipokuja kakanigusa huko nyuma hivi. Kaliponigusa kakanambia njoo. Nikaenda. Yule bibi akanambia naomba unisaidie 100. Naomba unisaidie 100. Halafu ninunue muhogo nile wa kuchoma. Ala tena akanambia nina njaa kali. Nikainama. Hebu muulize mwenzako, ungekuwa wewe ungefanyaje? Dada wewe umetokewa, una 200 ungefanyaje? Sasa mimi nilishinda. Nikainama, nikainuka, nikachukua, nikamwambia bibi mimi sikupi 100. Mimi nakupa shilingi ngapi? 200. Nilipompa ile 200, yule mtoto yule bibi akaipokea, alienda kama nakimbia kama namnyang'anya. Alipondoka na ile 200, sasa wazo linakuja, narudi nyumbani. Watoto wanataka maembe wanalia, nafanyaje? Tunajihoji. Hebu mwambie mwenzako, tumikia shauri la Mungu. Shauri la nani? Usijali mazingira. Wakati nageuka nakutana na mpendwa mmoja, hata simsemi yuko hapa ile alishasahau. Nilipokutana naye nageuka najiuliza nafanyaje? Severina anacheka kwa sababu ushuhuda huo anaujua. Wakati narudi nageuka nakaribia nyumbani na ule mpendwa ananiita, tumishi njoo. Nikaenda. Akanambia sikiliza, nina mzigo wako naomba nisiule. Akachoma mfukoni kanipiga 20,000. 20. Narudi nafika nyumbani na mkuta mama naye amepokea tena shilingi ngapi sijui, 50,000 amepokea. Akapokea shilingi ngapi hiyo? 70. Sasa nikarudi ile njia nikatafute kale kabibi nikaongezee hela. Nakwambia ukweli wa Mungu, yule bibi sijamuona mpaka leo. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Sijamuona yule bibi hata mara moja. Nimesema neema ya Bwana ndio inayofanya tupate utoshelevu. Hakuna mtu anayeweza kutosheleza maisha yako kwenye mwito wa Mungu. Hakuna mtu atasimama na wewe aseme nitakubeba, atajitahidi lakini atachoka. Anayetubeba ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Yeye ndiye atakayekubeba afanye utoshelevu. Kama uliona wanaweza kusaidia wako pembeni. Fungua andiko nisome, alafu fungua andiko nisome. Andiko kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Neema ya Bwana ndio inayotufanya Tukamilishe mwito wetu au tulitumikie shauri la Bwana. Soma pale.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelezi wetu hutoka kwa Mungu.
kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelezi wetu watoka kwa Mungu.
Sema amina. Sisi hatutoshi, hatuna la kuamua, hatuna la kufanya, hatuwezi hata fikiri vizuri, lakini kinachotusaidia tulitumikia shauri la Mungu ni neema ya Bwana. Neema tafasiri yake ni msaada. Msaada wa kimungu ni unaotusaidia, lakini bila msaada wa Mungu hatuwezi kufanya chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa neema inatupa, neema ya Mungu ni inatupa utoshelevu. Neema ya Mungu ndiyo inayofanya uwe ulivyo sasa. Neema ya Mungu imekujia bure, unapaswa kulitumikia shauri la Bwana. Haleluya. Hautakiwi kuogopa, ingia kwenye mwito, na hili linaweza kufanya neema ya Bwana inaweza ikafanya utende makuu pamoja na Mungu. Sema amina. Soma andiko lingine, soma kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ile sura ya 15 mstari wa 10. Neema ya Mungu ipo ikufanye wewe ufanye yote ambayo Mungu amekusudia. Huwezi kuweza peke yako bila neema ya Bwana.
Amen.
Tusomee.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
na neema yake iliyo kwangu
na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu. Sema amina. Kwani kwa neema hatuwezi kushinda kama sisi, na tuna nafasi ya kuzivuna. Neema ya Mungu ndiyo inayotusaidia. Kinachotuwezesha tutumikie shauri la Mungu ni neema ya Bwana. Lakini jambo la tatu, maana nimesema namaliza mapema. Jambo la tatu linalotuwezesha kutumikia neema ya Mungu ni nguvu zake Mungu. Nguvu za Mungu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Nguvu za Mungu. Mungu anaachilia nguvu wakati unapotaka kuona mambo yatokee, wakati unapotaka kuona njia fulani, unataka kuona Mungu afanye makubwa, Mungu anaziachilia nguvu zake kwako. Na Mungu akiachilia nguvu zake kwako, unayaweza mambo yote. Haleluya. Biblia inasema katika Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13, andiko linajulikana, anasema anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Bado sijasikia. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu za Mungu zinafanya tulitumikie shauri la Mungu. Paulo akiwa ni mtumishi wa Bwana ambaye baadaye tumesoma kule nyuma, anasema nimefanya mambo makubwa na yote kwa neema ya Bwana kuliko walionitangulia. Nguvu za Mungu zikiwa juu yako, unaweza ukafanya makubwa kuliko anayofanya Elisha. Haleluya. Bwana anaweza kutumia ukatenda mambo makuu. Ninayaweza mambo yote katika yanayenitia nguvu. Naweza kushinda dhambi, yuko anayenitia nguvu. Naweza kuomba, yuko anayenitia nguvu. Naweza kuhubiri, yuko anayenitia nguvu. Hata kama sina elimu, iko elimu ya Yesu aliye hai anayenitia nguvu. Nitafungua matawi kwa yeye anayenitia nguvu. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Inua mkono sema amena. Paulo sehemu nyingine anasema mtu awaye yote asifanyeje? Asijisifu. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Asijisifu. Tatizo tumeharibika leo. Tunafikiri mambo yote tunaweza sisi. Ukihubiri watu wameokoka unasema nilifanya watu wakaokoka. Wewe una uwezo wa kuokoa wewe? Una uwezo? Unafanya unaanza kujiboast kama si mimi fulana singekuwa vile alivyo. Nani kakudanganya? Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Kama sio mimi hili kanisa linakufa. Nani alikwambia kanisa linakufa? Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Kama si mimi kanisa halijengwi. Nani alikwambia? Na yaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Inua mkono mahali ulipo namna hii. Mungu ndiye anayekuwezesha, ndiye anayekupa nguvu. Hata mambo unayofanya si wewe, ni Mungu anayekupa nguvu. Kwa Mungu ndiye anayetupa nguvu. Nimeandika pale mambo yafuatayo. Ili kufanikiwa unahitaji nguvu za Mungu.
Ili kufanikiwa unahitaji nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu zinakujaje kwako? Unahitaji kumtegemea yeye. Unahitaji kumtegemea yeye. Ili kufanikiwa unahitaji bila nguvu za Mungu. Na bila nguvu za Mungu huwezi kutenda neno lolote. Ili kushinda unatakiwa uwe na nguvu za Mungu. Sema amina. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Inua mkono usema amina. Unahitaji nguvu za Mungu. Yesu hakuruhusu wanafunzi wake waende kuhubiri mpaka walipopokea nguvu, kwa sababu alijua bila nguvu watashindwa, bila nguvu za Mungu hawataenda. Yesu hakuwaruhusu nendeni, aliwaambia subirini hapa. Matendo ya Mitume 1 ule mstari wa 10 mstari wa 8, anaambia mtapokea nguvu na hapo ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Lakini bila nguvu wasingeweza. Mkristo mwenye akili anazitaka nguvu za Mungu. Mkristo mwenye akili anatafuta nguvu za Mungu zaidi kuliko vitu vingine. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Inua mkono sema amina. Mgeukie mwenzako mwambie nguvu za Mungu. Nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu unatenda makuu. Mfano wa pili tunaona mfano wa Daudi. Daudi anakwenda kupigana na Goliati. Wakati amefika anamwambia, anakuta Goliati anatukana majeshi ya Bwana. Anapowatukana majeshi ya Bwana, Daudi alipofika akatazama, akasikia alikuwepo Sauli, mzoefu wa vita, amepigana vita sana, ana silaha zote, ana makombati yote, lakini anatukanwa. Maana anategemea knowledge yake, anategemea nguvu zake na akili zake. Ametokea Goliati aliye mrefu kuliko yeye. Inawezekana ukakutana na Goliati kwenye huduma yako. Mtazame Yesu aliye hai. Haleluya. Wako watinatobia, wako kuvunja moyo. Daudi alipofika nasikia jamaa anatukanwa, kaka zake wanajeshi wakubwa wanatukanwa. Sikiliza nikwambie, ushindi hautegemei nguvu za mwili, unahitaji nguvu za Mungu. Mungu akiwa na wewe unaweza mambo yote. Mungu kama hayupo utashindwa, na sisi hatushindwi. Tunataka kuwa na nguvu za Mungu tushinde. Tunataka kufika mbali, tuone matokeo. Daudi anamwambia Sauli na kwenda kumpiga. Sauli anaogopa, anamwambia wewe ni mtoto mdogo tena mwekundu, huyu Goliati ni mzoefu wa vita. Anaongea hajui kwamba ndani ya Daudi umbo la nje ni mdogo, aliyemo ndani yake ni mkubwa. Kimtazama nje huoni matokeo. Ukimtazama nje unaona kushindwa, lakini yuko aliyemo ndani yake. Alipofika Daudi anamwambia mimi nitampiga huyu aliyetukana majeshi ya Mungu aliye hai. Anajua Mungu wake hatukanwi, Mungu wake hatukanwi. Na mimi natamka leo katika jina la Yesu aliye hai, hebu tuwe na nguvu za Bwana, dunia nzima ijue yuko Mungu aliye hai tunayemtumikia. Daudi anasema nitakuua kwa jina la Bwana wa nani? Sio kwa jina la Bwana wa Elisha. Mzee Kamonongo anashindwa, yuko Bwana wa majeshi, Mungu aliye juu. Tafasiri ya Bwana wa majeshi ni Mungu muweza yote, Mungu mfalme wa kila kitu. Nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amina. Nguvu za Mungu zinafanya tulitumikie shauri la Mungu. Bila nguvu za Mungu tutakosea. Bila nguvu za Mungu tutashindwa. Bila nguvu za Mungu hatutaendelea. Hatutaendelea. Mungu atusaidie sana. Na jambo la nne tunalotusaidia kutumikia shauri la Mungu ni maongozi. Maongozi ya kimungu. Maongozi ya kimungu. Mruhusu Mungu akuongoze. Mungu akikuongoza unalitumikia shauri la Mungu. Usijiongoze mwenyewe. Ruhusu Mungu asimame na wewe. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Biblia inatueleza Yesu anawaambia wanafunzi wake, atakapokuja huyo Roho, atakapokuja huyo Roho atawafundisha, atawafundisha kweli yote. Yohana sura ile ya, andika Yohana sura ile ya, soma Samueli 26.
14:26.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
ndiyo atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Manake maongozi ya Mungu mwenyewe. Ruhusu Mungu akuongoze. Yeye ndiye anayeweza kukuelekeza. Yeye ndiye anayekufundisha yale mambo huyajui ukayajua. Kwa lazima hakikishe kulitumikia shauri la Mungu, usikilize maongozi yake. Yesu anawaambia wanafunzi, nitawaletea huyo msaidizi, na huyo msaidizi akija atawaongoza, atawafundisha yote, manake mtajua msioyajua. Sisi hatujui lolote, lakini Mungu anajua. Tunaposikiliza maongozi yake, anatuelekeza mambo ya kufanya, anatukumbusha mambo yatupasayo kutenda, na hata yale magumu tunapata kuyajua. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tunapoingia kulitumikia shauri la Bwana, viko vita na mashambulizi yako mengi ambayo watu wamepanga. Ndio maana tumeona wengine wakishindwa, tumeona wengine wakikata tamaa kwa sababu walikutana na ugumu na mambo ya kuogopesha. Lakini tunapewa nafasi ya kufuata maongozi ya kimungu. Ukimsikiliza Mungu akikuongoza, anasema niite nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu yale ambayo hauyajui. Mungu anakuonesha, Mungu anakufunulia mambo magumu yale usiyoyajua. Na Mungu haishi kukuonyesha na kukufunulia, anakupa ushindi pia. Sema amina. Anakupa ushindi. Yeremia mtumishi wa Bwana amefika mahali amekataliwa, amefika mahali ameachwa, yuko kwenye mapito. Yeremia hali yake ni ngumu na nzito. Biblia inasema wakati akiwa pale amechoka, ndipo anasikia Bwana ananena naye, anamwambia fikisha unabii huu, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo hatuyajui. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Ukiingia kwenye utumishi ukajifanya unajua, utakuwa hujui. Kule Kenya wanatumia Kiswahili kwamba utajua kama hujui. Wakenya kwenye utumishi anayejua ni mmoja tu, Mungu aliye hai. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Mungu ndiye anayejua na ndiye tunayemwita kwa sababu anajua, na yeye ndiye anayeweza kutuonesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Sema amina. Nataka kuandike mambo matano manne ya ulinzi unaotulinda kwenye mwito. Mambo manne au matano yanayotulinda kwenye mwito. Yako mambo yanayotulinda kwenye mwito. Jambo la kwanza ni upendo wake Yesu. Upendo wake Yesu. Kumpenda Yesu kwetu. Tunapong'ang'ana na kumpenda Yesu, tunasimama na wito, hatuko tayari kuachia. Ule mwito unafanya tuendelee kumtumikia Bwana hata katika vita. Kumpenda Mungu, kumpenda Yesu kuna kufanya utumikie mwito. Sema amina. Ulitumikie shauri lake Mungu. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi, tusome kitabu cha Warumi. Kumpenda, kumpenda, sura ya 8. Warumi sura ya 8, tuangalie pale. Kumpenda kwetu, tunapompenda Mungu, Mungu tukampenda, mwito ukakaa ndani yetu, tunalitumikia shauri lake. Tunalitumikia shauri lake. Mstari ule nisome ule mstari wa 35. 35 Warumi.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga?
Kama ilivyoandikwa, ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo yote
Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Sema amina. Inua mkono, sema amina. Mguse mwenzako, mwambie ninashinda. Mwangalie usoni, mwambie ninashinda na zaidi ya kushinda, maana yuko aliyenipenda. Haleluya! Ulinzi wa mwito wetu wa kulitumikia shauri la Bwana ni kumpenda Kristo.
Unamtumikia Kristo kwa sababu unampenda. Paulo anasema nini kinitenge na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni njaa au hatari au upanga? Manake anamaanisha nini? Kwenye mwito kuna wakati tunapata njaa, hatuna chakula. Je, tusimtumikie Bwana? Hatuna fedha, tusimtumikie Bwana? Tunatishiwa hata kuuawa, tusimtumikie Bwana? Paulo anasema sioni kitakachonitenga na kukutumikia wewe. Haleluya! Na upendo wa Kristo. Tunataka Wakristo ambao wako tayari kujitoa. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Wanasema hakuna kitakachonitenga. Ingia kwenye wito. Kiumemaanisha, kiumeamua, Bwana atasimama na wewe. Anasema kwa sababu hiyo na hata hapo hayo, lakini tunashinda na zaidi ya kufanyeje? Ya kushinda. Kwa sababu gani? Yuko aliyetupenda, yuko anayetutetea, yuko anayetushindia, yuko anayetusaidia. Na jambo la mwisho kwa leo ni unyenyekevu. Sema amina. Mgeukie mwenzako mwambie unyenyekevu. Huwezi kutumikia watu bila unyenyekevu. Ili utumikie watu unahitaji unyenyekevu. Bila unyenyekevu hauwezi kutumikia watu. Na pasipo unyenyekevu utashushwa. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Mungu akikuinua wewe usifikiri amekosa wengine. Anao. Kwa ukikosa unyenyekevu Mungu anakushusha. Anaweza kainua wengine. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Inua mkono sema amina. Kabisa. Kwa kama tulivyosema, kuingia kwenye mwito wa Bwana ni neema. Unatakiwa kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu kama ni mshirika kwa wachungaji wako. Unyenyekevu wa kuona hawa ni viongozi wako. Uwatambue maana Mungu amewajua. Utembee nao kwa unyenyekevu. Na wao pia wawe wanyenyekevu katika nafasi zao. Mungu atawainua. Kitabu cha Yakobo, fungu Yakobo. Inasema katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, unyenyekevu. Lazima kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu ukikosekana, Bwana atakushusha. Soma pale.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao,
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wanaojikuza, bali wapa neema wanyenyekevu.
bali huwapa neema wanyenyekevu.
Sema amina. Bwana anawapinga wajikuzao, wanaona wanaweza mambo yote wenyewe, wanajikuza, anasema mimi ndiye naweza fanya hivi. Ana kiburi na jeuri. Mungu anamshusha, Mungu anampinga, Mungu anamwacha huko, anamwinua mnyenyekevu ambaye amesema, Baba, bila wewe siwezi. Anasema anakutegemea wewe. Ili kulitumikia shauri la Bwana tunahitaji unyenyekevu. Sema amina. Bwana atafuta watu wanyenyekevu walio tayari kutumikia watu, walio tayari kushuka, waingie kwenye mahitaji ya watu, waingie kwenye shida za watu, waombee watu, watambue dhiki yao. Lakini kama si mtu wa namna hiyo, Mungu hakuinui, Mungu atakuacha. Anataka tuingie kwenye mwito wa kujali watu na kuwathamini, tuwatumikie kama watumishi wa Bwana, tusiwatumikie kana kwamba wao wamepoteza mwelekeo au hawana la kufanya. Kutumikia watu ni heshima. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Niliwaambia jana, mtu ukiona anakuletea hitaji, anakuambia nina shida 1 2 3, amekuheshimu sana. Hivi mnanielewa? Amekuheshimu sana sana. Mtu anakuja anasema kwa kweli mimi naomba niombee na shida hii na hii, amekuheshimu. Sinuke. Sione mimi ndiye, amekuheshimu. Kwa hiyo inahitaji unyenyekevu sana. Sinuke na kuona mimi ndio ninaweza. Yuko anayekuwezesha. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Yuko anayekuwezesha. Na sasa tukisimama washirika, tukasimama kanisa kulitumikia shauri la Bwana, Mungu anatubariki katika jina la Yesu. Sema amina. Tena sema amina. Faida ya kumtumikia Bwana, faida ya kumtumikia Bwana, faida ya kumtumikia Bwana. Jambo la kwanza, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mtu anayemtumikia Bwana kwa mwito, Bwana anakuwa pamoja na yeye. Bwana hatamwacha, Bwana atatembea na yeye.
Mungu hatasema sasa siku, yani Bwana yuko pamoja na yeye. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 ukisoma maandiko anasema enendeni, kwanza mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi kwa wanafunzi wangu, mkawabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Bado sijasikia ukamilifu wa nini? Haleluya! Wanaomtumikia Bwana Mungu anakuwa pamoja na wao. Yesu hawaachi, Yesu anatembea na wao. Sema amina.